Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii nchini Tanzania imesema kuwa wagonjwa 56,000 wa kifua kikuu hukosa kugunduliwa kila mwaka nchini Tanzania, hali inayochangia kuongezeka kwa kiwango cha maambukizi ya ugonjwa huo kutokana na serikali kushindwa kuwawekea utaratibu wa kuanza matibabu. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam kuelekea siku ya kifua kikuu duniani, katibu mkuu wa wizara hiyo Dr. Donan Mbando amesema katika kipindi cha miaka 5 ya hivi karibuni wagonjwa wapatao 63,000 wamekuwa wakibainika kuwa na ugonjwa huo kila mwaka nchini Tanzania.
Mikoa hii 8 kati ya 25 ya Tanzania bara na 5 ya Zanzibar imechangia asilimia 60 ya wagonjwa wote kwa mwaka 2013. Takwimu zetu kwa mwaka 2013 zinaonyesha kuwa tuligundua wagonjwa wenye kifua kikuu wapatao 65,732 ambao kulingana na matokeo ya utafiti wa kwanza wa kitaifa yameonyesha tunagundua asilimia 54 tu ya wagonjwa wote walioko nchini.
Tuendelee na Kurasa. Rais mstaafu wa awamu ya tatu nchini Tanzania Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ametaka kutolewa elimu ya kutosha kwa wananchi kuhusu uwekezaji kutokana na imani walionayo wananchi kwamba mtu anayetaka kuja kuwekeza anafanya hivyo kwa maslahi yake binafsi. Mheshimiwa Mkapa amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati taasisi inayoshughulikia mazingira ya uwekezaji barani Afrika ICF na kituo cha uwekezaji nchini Tanzania walipokuwa wakitiliana sahihi ya makubaliano ya kusaidia kuvutia na kuongeza uwekezaji wa ndani na nje hapa nchini.
Kama uwekezaji sio mkubwa sana ni kwa sababu ya siasa. Kama vile mnavyosema kwamba mimi ni socialist sana, sasa nimegeuka nimekuwa capitalist. Basi hivyo hivyo wapo wengi sana walio socialist bado hawajaelewa nafasi ya private sector katika nchi yetu. Hicho ndio kigingi kikubwa sana katika uwekezaji katika nchi yetu. Bado anayetaka kuwekeza unamuona kama anakuja kunyonya, sio kwamba unajitayarisha kusudi mnyonyane.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa TIC Juliet Kairuki amesema TIC itajikita zaidi kuboresha mawasiliano ya kimtandao ili kurahisisha utoaji wa huduma ambazo kwa sasa zinashindikana kupatikana kwa haraka kutokana na kutokuwepo kwa huduma hiyo.
One Stop Center ilikuwa vigumu kidogo, lakini nafikiri sasa hivi tunaenda vizuri. Lakini kuna maeneo mengine ambayo tunatoa huduma lakini it's all physical, yani hatujaweka online. Kwa mfano immigration permits hatujaanza taratibu ya kuziprocess in an automated way. Na pia vile vile derivative titles kama tulivyokuwa tunasema, hatujaanza process ya kuziweka kwenye online platform.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa jijini Dar es Salaam wamelalamikia ubovu wa miundombinu ya barabara uliosababishwa na mvua zilizoonyesha mfululizo kwa siku tatu jijini Dar es Salaam, huku wakieleza kuwa ni kutokana na barabara kufanyiwa matengenezo duni. Wakiongea na Kurasa leo Msasani jijini Dar es Salaam katika barabara ya kuelekea kwenye hospitali ya CCBRT, wamesema hali hiyo ya uharibifu wa miundombinu imeleta athari kwa wagonjwa, hasa wajawazito na wasioona.
Anataka kuwahi labda pengine, sasa mashimo mashimo kama haya na afu maji kama hivi, kwa hiyo tunashindwa kupita.
Wewe unashauri ni nini kifanyike pengine, kwa sababu barabara imetengenezwa haina hata miaka miwili?
Sasa nashauri kama serikali yetu iangalie kwa jicho la tatu hapa kaka, kwa sababu tunapata shida kiukweli.
Kuna gari moja iliingia kwenye shimo pale, kuna mashimo kama matatu yako pale yamechimbika, na hayo mashimo ni yapo muda mrefu sana. Naona kwa mara ya kwanza wamekuja hapa kwa ajili ya kuzuia mashimo, wakajazajaza tu kifusi wakaondoka, hawajataka kufanya miundombinu ikawa mizuri. Vile vile na mifereji nayo pia hatuna. Ndio hicho kitu kikubwa kinachotuasili hapa mpaka barabara inaharibika.
Ni barabara ambayo wanaenda watu wasioona, walemavu mbalimbali kwenye hospitali karibu ya CCBRT. Wewe kama Mtanzania, hali hii unaonaje na unafikiri kwa nini barabara hii ipewe kipaumbele?
Mimi mwenyewe pia nilikuwa nachangia maoni hayo kwamba hii ipewe kipaumbele kwa sababu watu wanaopita ni watu wa aina tofauti tofauti. Kuna walemavu wanapita, yaani walemavu wa kila design wanapita hapa. Sasa inakuwa inawaathiri kama hivi kwenye wakati wa kupita, mtu anasubiria mpaka gari lipite kutoka kule, halafu na yeye ndio apite katikati ya barabara. Kwa hiyo wanahatarisha maisha kwamba wanaweza kugongwa na gari, wanaweza kugongwa na bajaji na pikipiki.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.